We love you, Jesus, and we magnify your holy name. Twanyenyekea,
Nyenyekea.
twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. We began this subject last week,
Tulianza ujumbe huu wiki iliyopita,
and this is part 2 of it.
na hii ni sehemu ya pili ya hiyo.
We will be coming with part 3
Tutakuwa tunakuja na sehemu ya tatu na hata pia sehemu ya nne,
and even part 4, part 5, God willing,
sehemu ya tano Mungu akipenda,
part 20.
sehemu ya 20.
We are not in a hurry
Hatuna haraka,
because this message must reach at home.
maana ujumbe huu lazima ufike nyumbani.
I have come to realize
Nimekuja kugundua
that even the eagle we are speaking about,
hata ile tai ambayo tunaizungumzia
many of us don't know it.
wengi wetu hatuijui,
Manya bala bakela bali khoro, bali balosianga khukhoro nende na vitieti.
Wengine wanafikiria kwamba tunaongelea kunguru na hutu tundege tudogo dogo.
Se khulalosianga khukhoro ta.
Hatuongelee kuhusiana na hii kunguru.
And now because we don't have a screen here,
kwa sababu hatuna runinga hapa.
so I had decided to go the style of our sister Caro,
Alikuwa ameamua kutengeneza makaratasi kama dada yetu Karo,
so that we can know.
ili tukaweze kuelewa,
So because we don't have a screen,
kwa sababu hatuna runinga
I decided to go a Caro style.
aliamua kuitengeneza kama dada yetu Karo.
This is what we call the eagle.
Hii ndiyo tunaita tai.
This is what we call the eagle.
Huyu ndiye tunamuita tai.
Amen. So it is not horror.
Sio kunguru.
Inaitwa tai. Have you ever seen it?
Ushawaiona?
Many of us have never seen this.
Wengi wetu hatujawahi iona,
Because it doesn't fly down here.
maana haipai hapa chini, haipai hapa chini.
It does not. It flies on the heights.
Hii hupaa juu zaidi.
This is. Now, I have another picture here.
Hapo na picha nyingine hapa,
So, yule ajui tai, chukua hii picha, wende nayo. Utakuwa unajua tai. Bwana asifiwe sana. The book of Isaiah number 40 verse 30.
Kitabu ya Isaiah 40:30 hadi 31.
Read. If you have the English version, I will be very happy, and also Swahili version. So one to read in Swahili and another to read in the English version. Isaiah chapter number 40 verse 30.
Isaiah 40:30.
Biblia inasema
Yes.
hata vijana watazimia
Hata vijana watasimia na kuchoka,
na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka,
na wanaume vijana wataanguka,
bali wao wamngojao Bwana
lakini wale wamngojeao Bwana
watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mabawa kama tai,
watapanda juu kwa mabawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatasimia. English?
Bible says, even the youths will become weak
Even the youths might become weak and tired,
and tired, and young men will fall in exhaustion.
Young men will fall in exhaustion.
But those who trust in the Lord
But those who trust in the Lord
will find new strength.
Will find new strength.
They will soar high on wings like eagles.
They will soar high On wings like eagles.
They will run and not grow weary.
They will run and not grow weary.
They will walk and not faint.
They will walk and not faint. Now, listen to me.
Nisikize.
This is the only bird
Huyu ni ndege peke yake ulimwenguni wote
in the whole world that God is comparing himself with.
Ambaye Mungu anajilinganisha naye.
And remember, it is the same same God who created this bird.
Kumbuka ni Mungu yule yule ambaye alimuumba ndege huyu.
The seven principles we are speaking about
Kanuni saba tunazoziongelea
are all for human application.
Zote zinahusika na wanadamu.
It is for us for application.
Ni yetu sisi Ili tukaweze kuiweka katika kazi.
And this is the only bird that has these principles.
Na ni ndege huyu tu peke yake aliye na kanuni hizi.
There is no any other bird with these principles.
Hakuna ndege mwingine aliye na kanuni kama hizi.
The Creator compares himself with this.
Muumba anajilinganisha naye.
And if the Creator compares himself with this,
Na kama Muumba anajilinganisha naye,
then we must study this bird
lazima tusome ndege huyu
and begin learning many things about it.
Na tukajifunza vitu vingi kuihusu.
The book of Exodus number 19 verse 4.
Kitabu ya Kutoka 19.
4. Read. Exodus 19:4.
Biblia inasema, kitabu ni cha Kutoka 19:4.
4.
Mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri.
Mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri.
Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai.
Na vile nilivyowachukua nyinyi juu ya mbawa za tai. English?
The Bible says, "You have seen what I did to Egyptians.
You have seen what I did to the Egyptians.
You know how I carried you on eagle's wings.
You know how I carried you on eagle's wings.
And brought you to myself."
But remember, at that time, Jesus never used the eagle.
Nakumbuka wakati ule Yesu hakutumia tai.
It was he himself that rescued the children of Israel
Ni yeye mwenyewe aliyewaokoa wana wa Israeli
from all those dangers.
Kutoka katika hatari hizo.
So he is saying, just think of how I saved you
Anasema, hebu fikiria jinsi ambavyo niliwaokoa
by carrying you on the wings of the eagle.
Kwa kuwabeba kwenye mabawa ya tai.
Now, the Bible is comparing an eagle with God's protection.
Biblia inajifananisha na tai kwa kuokoa.
God's protection,
Ulinzi wa Yesu, nguvu zake,
God's strength, and divine nurturing.
Na hata pia uwezo wake.
Carrying Israelites on the wings of an eagle.
Kuwabeba wana wa Israeli kwenye bawa
Now, this one symbolizes protection.
Hii inadhihirisha ulinzi.
Now, an eagle symbolizes God's power and care.
Tai inadhihirisha nguvu za Mungu na hata pia ulinzi.
The teachings, it teaches about faith,
Inatufundisha kuhusu imani, kuweza kufanywa upya nguvu,
renewed strength, and the encouragement to take leaps of faith to grow.
Na hata pia kututia nguvu ili tukaweza kuendelea.
So the purpose of this teaching
Makusudi ya mafundisho haya
is to encourage us.
Ni kututia moyo.
No matter the current situation we are passing through,
Haijalishi hali ambayo tunaipitia,
God is faithful even to make sure that we are out of it.
Mungu ni mwaminifu ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukatoka.
So this is an encouragement to us
Hii ni kututia moyo kwetu
to take leaps of faith and to grow.
Tukaweze kusonga mbele na hata pia kukua.
Now it is important to know these four biblical themes
Ni ya muhimu kujua hizi hatua nne za Biblia
about God and the eagle.
Kuhusu Mungu na tai.
Number one, this is about And care.
Ya kwanza, Hii ni kuhusu ulinzi na hata pia kushughulikiwa.
The verse we have just read,
Ile kitabu ambacho tumekisoma,
just as an eagle carries their young ones,
jinsi tu ambavyo tai hubeba wadogo wake,
God is portrayed as a protector of all his people.
Mungu amefananishwa kuwa mlinzi wa watu wote.
Just as an eagle carries his young ones
Jinsi ambavyo tai hubeba wadogo wake kwenye bawa yake, hiyo inadhihirisha
on his wings. Now that one symbolizes how God protects his people.
jinsi Mungu anavyowalinda watu wake.
Number two, it is about renewed strength.
Ya pili ni kuhusu kufanywa upya nguvu.
The Bible says in verse 31 of chapter number 40,
Biblia inasema katika mstari wa 31 40,
the Bible says that those who hope in the Lord
wale wamtumainio Bwana
will renew their strength.
watafanywa upya
They will soar on wings like eagles.
na watapaa juu kama tai.
Isaiah 40:31.
Isaiah 40:31.
They will soar on wings. They will soar on wings like eagles.
Wataonyesha mabawa zake kama tai.
Watamea mabawa. Representing rising above challenges.
Kudhihirisha kuinuka kwa zaidi ya nguvu na hata changamoto.
Eh? Spidi ni nyingi, tupunguze. Pige makofi mazuri. Anasema speed ni nyingi sana, tunaandika notes, mhubiri punguza. Sasa ninarudi nyuma kidogo. So I said this, that there are four biblical themes
Amesema kwamba kuna hatua nne za kibibilia
about God and the eagle.
kuhusu Mungu na tai.
Four biblical themes
Vipengele nne za kibibilia kuhusu Mungu na Biblia.
about God and the eagle. So the first one, it is about protection and care.
Tai ya kwanza inahusu ulinzi na hata pia kushughulikia.
Protection and care. That is the first one.
Ulinzi na kushughulikia, hiyo ni ya kwanza.
Now, just as an eagle carries the young ones
Jinsi tu tai awabebavyo wadogo wake
on his wings.
kwenye mabawa yake.
Now, this one is portrayed as God our protector.
Hii inadhihirisha kana kwamba Mungu ni mlinzi wetu.
It is an image showing how God protects us.
Ni taswira inayotuonyesha jinsi Mungu anavyotulinda.
Because an eagle
Maana tai
is the only bird
ndiye ndege peke yake
that knows how to protect his young ones.
ambaye anajua kuwalinda wadogo wake,
And in fact, you cannot reach them.
na hata pia hauwezi kuwafikia.
It is not very easy for you to reach the young ones of an eagle.
Sio rahisi kwako wewe kuwafikia wale wadogo wa tai.
So how this eagle protects the young ones,
Jinsi tai anavyowalinda wadogo wake,
now this one is an image of how God protects us.
hii ni taswira ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anavyotulinda.
Picha. Number two.
Ya pili,
Now this is about renewed strength.
hii ni kuhusu kufanywa upya nguvu.
Renewed strength.
Kufanywa upya nguvu.
The Bible says in the book of Isaiah
Biblia inasema kwamba kwenye kitabu ya Isaiah
40 and verse 31
40:31
that those who hope in the Lord,
kwamba wale wamtumainio Bwana
they will renew their strength
watafanywa upya nguvu zao,
and they will soar wings like an eagle.
watakuwa na mabawa kama tai.
Those who hope in the Lord,
Wale wamngojeao Bwana
they will renew their strength
watapata nguvu mpya
and they will soar on wings like an eagle.
na watapanda juu kama tai.
Now, this one represents rising above our challenges.
Hii inadhihirisha kuinuka juu kwenye changamoto zetu.
Rising above our challenges.
Inadhihirisha kwamba kuinuka juu kwenye changamoto zetu.
Are we together?
Tuko pamoja?
And now, number three, it is about training and maturity.
Ya tatu inahusu kuwafundisha na hata pia kukua.
Number three is about training and maturity.
Ya tatu ni kufundisha na kukua.
Is likened to a parent eagle.
Mungu anafananishwa Na tai.
Na eagle. Tai yule ambaye ni mzazi.
Ambaye ni mzazi.
That he stirs the nests.
Kwamba yeye
Kustir the nest, kuchafua kile kiota.
Huchafua ama kuharibu.
Ama kuharibu kile kiota.
Huharibu kile kiota.
So that he can now encourage the young ones to fly.
Ili akaweze kuwatia moyo wale wadogo kupaa juu.
He stirs the nests.
Huharibu hiyo kiota.
Now this one is about to encourage the young ones to begin flying.
Ili kuwashawishi wale wadogo kuanza kupaa.
Now this one symbolizes the necessity and discomfort of growth.
Hii inadhihirisha
Let me repeat this. Number 3.
Ya tatu.
Pigie makofi mazuri. Naona hata jua imekuwa mingi mpaka anatoa koti. Hii ni mambo mazito sana. Bwana asifiwe sana. Na unafanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana. Simpigie makofi kidogo jamani, anafanya kazi nzuri yote namna hii. Unaona anatoka huko kwa vyombo technician mpaka anakuja kufanya. Bwana asifiwe sana. So number 3,
Ya tatu,
it is about training and maturity.
Ni kuhusu kufundisha na kukua.
Kukomaa sasa. Now, God is likened to a parent eagle.
Mungu anasawazishwa na tai, Ambaye ni mzazi.
Tai. Yes, yeah. Sasa Mungu anafananishwa na tai yule mzazi. Tuko pamoja? Now, the eagle stirs up the nests
Tai hubomoa kile kiota
to encourage the young ones to begin flying.
Ili kuwafanya wale wadogo kupaa juu.
When the time is ready,
Wakati unapokuwa,
and these young eagles,
na hawa vinuni
or young eagles, ni vifaranga?
Vifaranga ama ni
We don't know. Young eagles. Watoto wa eagle.
Watoto wa tai.
So when the time has come for them to fly,
Wakati wa kupaa ukifika,
and they don't want to fly,
na hawataki kupaa,
so the eagle parent
mzazi ambaye ni huyo tai
stirs up the nests
huharibu kile kiota
so to allow them begin to fly.
Ili kuwaruhusu wakaweze kuanza kupaa.
Do you know that what that means in our lives?
Unajua hiyo inamaanisha nini kwenye maisha?
Now this one symbolizes
Hii inaonyesha
the necessary and discomfort of growth.
Rudia, Pastor.
Hii inaonyesha, symbolizing the necessary discomfort of growth. Necessary discomfort of growth. Yaani hali ambayo inaleta utata kidogo, lakini haikuji kwa ajili ya kukuharibu, inakuja kwa sababu ya wewe kukua. Yaani wacha nifungue kwa njia hii. Unajua kuna wakati unaweza kuwa katika comfort zone. Ukiwa katika comfort zone huwezi kuwa na mambo ya Mungu. So lazima Mungu aharibu hiyo comfort zone, utoke nje ndio uanze kukua. Maana yake ni hiyo. Sasa training, unaona kama askari jeshi. Askari jeshi training yao ni kali sana. Na ndio maana wakitoka hiyo training hacheki na mtu. Sababu ile training, ile vitu amepitia, ile mafunzo amepitia haimfanyi kuwa mtu ya kawaida. Na ndio maana hata kama ni ndugu yako ukikosea anaweza akakupiga risasi. Hatakuona kama ndugu yako, sababu ya ile training ambayo amepitia. Atakukamata wewe ukiwa na makosa, anaenda kukufunga. Unanipata vizuri? Bwana asifiwe sana. Hii yote inatendeka kwa sababu ya training ambayo amepitia. So hali ya comfort wakati mwingine inaweza kosa wewe kujua yale ambao Mungu anataka ufanye. So lazima akuondoe katika ile nafasi akusongeshe katika level nyingine. Bwana asifiwe sana. So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
So when the time has come,
Wakati unapofika,
when the young eagles needs to fly,
wadogo wa tai wanapotaka kupaa,
so the eagle parent has to steer the nests
mzazi ambaye ni tai lazima aharibu ile kiota
to encourage the young ones to begin flying.
ili kuwatia moyo wale wadogo waanze kupaa.
Are we together? So now this one symbolizes
Pamoja. Hii inaonyesha
the necessary discomfort of growth.
ile hali nzuri ambayo waliokuwa nayo ili wakaweze kukua.
Yani ile hali ambayo ni ngumu lakini inakusaidia wewe kukua. Are we together? Number 4, it is about divine intervention.
Ya nne ni kuhusu
Kuonekaniwa kwa kiungu. Divine intervention.
kuonekaniwa kwa kiungu.
So an eagle serves as a metaphor
Tai anafanya kama
for divine speed and intervention. Anakuwa kama kielelezo kwa sababu ya mbio yake kuu sana kwetu sisi, kama ni kielelezo kwetu sisi kama wafuasi wa Mungu. Inafaa tufuate ile speed yake. Bwana asifiwe sana. Because wengine wetu tu wazembe, speed yetu hata ya tortoise inashinda. Pole pole kinyonga, mwendo ya kinyonga. Bwana asifiwe sana. Mungu hataki hiyo. Mungu hafanyi watu wa mwendo ya kinyonga na tortoise. Anafanya kazi na watu wanaoitwa tai. Speed yao iko juu. Bwana asifiwe sana. So, ya nne, we are speaking about divine intervention. And we are saying eagles serve as metaphor for divine speed and intervention in believers' lives.
Tai anakuwa kama kielelezo kwa kiungu, kwa mbio kama kwa sisi kwetu waumini.
Anakuwa kama kielelezo kwa sababu ya hali yake ya mbio yake na kufanya vitu vyake. Ni kielelezo kwetu sisi kama waumini. Are we together? Now, I began this principle number 1 last week.
Alianza kanuni hii wiki iliyopita.
But because today I want to speak about principle number 2,
Kwa sababu leo anataka kuanza kanuni ya pili.
maybe you are not here last time when we spoke about this principle number 1.
Huenda labda haukukuwa hapa alipokuwa akizungumzia kuhusu kanuni ya kwanza.
I said this.
Alisema hivi,
Principle number 1, eagles fly alone.
kanuni ya kwanza, tai hupaa peke yake.
You can never find an eagle in flocks. That's what we said.
Huwezi pata tai katika umati.
They are lonely birds found at a time.
Ni ndege walio wa upweke ambao wanapatikana kwa wakati.
You can never find them anywhere, anyhow.
Huwezi wapata mahali popote pale.
They are only found at a time
Wanapatikana tu kwa wakati,
with a specific reason.
na hata pia kwa ajili ya sababu kuu.
And that is why we said this, that when you decide to run and fulfill your dream,
Na ndio maana tukasema hivi, unapotaka kutimiza ndoto yako,
then the people who used to be around you are not comfortable again.
wale watu ambao walikuwa wakikuzingira hawana amani tena.
That one is very important to note.
Hiyo ni muhimu kuweka chini.
When you begin your journey
Unapoanza safari yako
of fulfilling what God purposed in your life,
kwa kutimiza kile ambacho Mungu alikusudia kwenye maisha yako, hauwezi kuwa rafiki ya kila mtu.
you can never be a friend to everybody. Hiyo ujue, hiyo uandike chini. When you begin doing that which God ordained you to do,
Ukianza kufanya kile ambacho Mungu alitaka ufanye,
you can never be a friend to everybody.
hauwezi kuwa rafiki ya kila mtu.
You can never be.
Hauwezi.
If you are a friend to everybody, you haven't begun this journey.
Kama wewe ni rafiki ya kila mtu, haujaanza safari hii.
You are just another bird flying at low heights and even walking down here.
Wewe ni ndege wa kawaida tu ambaye anapaa hapa chini, hata kutembea chini.
You are not an eagle.
Wewe sio tai.
Because the moment you begin flying, you leave other birds on the ground.
Maana wakati utaanza kupaa, utaacha ndege wengine hapa chini.
When you decide to become what you are born to be,
Ukikusudia kukua kile ambacho ulizaliwa kukua,
your friends will automatically become problems.
marafiki zako hakika watakuwa shida.
Because they can never see what you are seeing.
Maana hawataona kile ambacho unaona.
They can never believe in your dreams again.
Hawataamini ndoto yako.
Because they can no longer make you become
Walivyotaka kuwa ufanye.
You know, some of us are being remoted.
Unajua wengine wetu tunaongozwa tu,
Yeah, we are being controlled with our friends like a remote.
tunaongozwa tu na marafiki zetu kama,
Because we are not doing what we are supposed to do,
maana hatufanyi kile ambacho tunataka kufanya.
but we are doing things that please our friends.
Tunafanya vitu ambavyo vinafurahia marafiki zetu.
If you are still doing things that please your friends and the people around you,
Kama bado unafanya vitu ambavyo vinafurahia marafiki zako, ama haujaanza safari, haujaianza safari, bado unatembea.
you haven't begun this journey. You haven't begun the journey. You are just walking. You are just another bird, but not an eagle.
Wewe ni ndege mwingine, lakini sio tai.
Are we together?
Tuko pamoja?
So if they cannot make you to become what they wanted you to be,
Kama hawaja kufanya vile ambavyo ulikuwa unataka kukua,
then the only option they have is to flee from you.
njia watakayefanya ni kutoroka kutoka kwako.
That is why when you decide to become a success,
Na ndio maana unapotaka kufaulu,
the way you are designed to be,
jinsi ambavyo ilitakikana uwe,
suddenly, ghafla, you will find yourself lonely.
ghafla utajikuta upweke.
Are we together? When you decide now to work out to become what you are designed to be,
Ukiamua kufanya kile vile ambavyo ulikuwa umeumbwa kukua, ukiamua,
when you decide, the problem we haven't decided,
shida ni kwamba hatujaamua.
but immediately you decide to become,
Unapoamua kukua, ghafla
suddenly you will find yourself lonely.
utajikuta upweke na utashangaa.
And you will wonder, si tumekuwa tuna watu wengi, wameenda wapi? Si nimekuwa tuna kikundi, nataka kuimba nirekodi wimbo yangu, wale walikuwa wananisupport wako wapi? You will find yourself lonely.
Utajikuta upweke,
Remain alone.
utabaki peke yako.
Thank God when you remain alone, now you are on the track.
Shukuru Mungu utakapokuwa umebaki peke yako mwenyewe.
The journey has just begun.
Safari imeanza,
You have begun to fly on the heights where other birds cannot reach.
umeanza kupaa juu ambapo ndege wengine hawawezi fika.
The problem with us, the more you begin now flying,
Shida tuliyo nayo, unapopaa zaidi,
don't complain about them, just leave them alone.
usianze kulalamika, wachana na wao,
They will follow you at the right time.
watakufuata wakati unaofaa, watakapoamua kuwa kama tai.
When they decide to become eagles. They will never find you when they remain like other birds.
Hawatakupata wakibaki tu kama ndege wengine.
They will just be watching you doing your own things up there.
Watakuwa wakikuona ukifanya mambo yako kule,
But they can't reach there because they are not eagles.
lakini hawawezi fika kule, maana wao sio tai.
If you want to rise and reach your destiny,
Ukitaka kuinuka na ufikie hatima yako,
you must purpose to remain alone.
lazima ukusudie kubaki peke yako,
For no one will understand you.
maana hakuna atakaye kuelewa.
Hata ukijaribu kuweka hiyo maono kwa meza, hawawezi sikia na hawawezi elewa hiyo vitu, hawajui. Hata ukisoma kitabu, ni kama kuna mwingine alisema unapigia mbuzi gitaa, hawawezi kuelewa. Bana nashangaa huyu mtu anafanya kitu gani hii sasa? What's wrong with this person? Are you confused? Hawawezi kukuelewa because what you are seeing they cannot see.
Kile unachokiona hawaoni, hawaoni.
They cannot see. Eagles fly alone
Tai hupaa peke yake,
because they fly at altitudes where other birds cannot make.
maana hupaa juu zaidi, ambapo ndege wengine hawawezi paa kule.
Not that they cannot reach,
Sio kwamba mahali ambapo hawawezi,
but they cannot make. However they try, they cannot make to that place.
hawawezi faulu, hawawezi fikia, hawawezi fika kule.
They cannot reach there. Are we together?
Tuko pamoja?
Now, if you have begun this journey,
Kama umeshaanza safari hii, hii ni mzuri sana,
now this is very beautiful. And this is the most interesting part
na hii ndiyo mahali ambapo panapendeza, ambapo unahitaji kuelewa.
that you need to understand very well. We said this.
Tulisema hivi,
The moment you begin this journey,
wakati utakapoamua kuanza safari,
get used to friends turning their backs on you.
wazoee wale marafiki ambao wanakugeuka, wazoee.
Get used to them. That's what we say.
Hivyo ndivyo tulisema, maana hiyo ni kawaida.
Because that is normal. Get used to that.
Uzoee.
You are walking with them going this side.
Unatembea ukienda na wao kule, Ukiangalia nyuma, wameenda pande ile ingine.
But when you look back, they are going the other direction. Get used to that because you have begun the journey.
Wazoee, maana umeanza safari.
Don't cry because you must be alone like an eagle to fulfill the plans of God.
Usilie, maana lazima uwe peke yako kama tai, ili ukatimize maono ya Mungu.
Because when you move with them, you might not fulfill it.
Maana ukienda na wao unaweza kosa kutimiza,
And they will be answerable before God.
na utajibu mbele za Mungu.
Why did you fulfill this?
Mbona hukutimiza?
You will never say it was because of Josephine.
Hautasema kwamba ilikuwa ni sababu yako.
God called you alone, He never called you with Josephine.
Mungu alikuita peke yako.
Fulfill your purpose.
Timiza kusudi lako.
Ukisikia hiyo, hey. Bwana asifiwe sana. Ukashika hiyo. Sijui, unajua watu wa Mungu, hii si mafundisho sijui kama mtu anashika. Ukishika hiyo, get used to people that will not believe in your dreams again.
Wazoee wale watu ambao hawataamini ndoto zako.
The dream is one.
Ndoto ni moja.
You laid it before them.
Uliwaambia, wakaichukua mara ya kwanza.
They took it the first time. But when you present it a second time, they are seeing it a different thing.
Ulipoileta mara ya pili,
They don't believe it again.
wanaiona kuwa kitu tofauti, hawaamini.
Thank God because the journey has begun.
Mshukuru Mungu maana safari imeanza.
Bwana asifiwe sana. Thank God because now the journey has begun.
Shukuru Mungu maana safari imeanza.
You are going somewhere.
Unasonga mahali.
As you continue flying lonely,
Ukiendelea kupaa peke yako,
there is something that you need to understand.
kuna kitu ambacho unastahili kuelewa,
That God has already commanded other eagles to meet you in the air.
kwamba Mungu ameamuru tai wengine wakutane na wewe kule juu, wakawe marafiki wapya na hata ndoto.
To become new friends with the same vision. When you decide to begin working like an eagle,
Ukiamua kufanya kama tai,
God will prepare other eagles in the sky.
Mungu ataandaa tai wengine kule juu,
Because God knows that you cannot fulfill this alone.
maana Mungu anajua kwamba huwezi timiza peke yako.
So he must bring you people with the same vision like the vision you have.
Lazima akuletee watu wengine walio na maono kama yako, ili kwa pamoja mkaweze kutimiza ndoto.
So that together you can now fulfill your dreams. So don't worry.
Usijali, anza kupaa, utawakuta kule.
Begin flying. You will meet them there. Begin flying.
Anza kupaa, wako kule wanakungoja.
They are there waiting for you. And in fact, some of us, God commanded the eagles long time ago.
Na hata pia wengine, Mungu aliamuru tai kitambo sana, wako kule juu wanapaa wakikutafuta, lakini hauonekani.
They are just flying looking for you. But you are nowhere to be seen. Kwa sababu wewe ni kati yetu vicho kolende kimiusi. Siwezi endelea kabla aseme hiyo point nimesema. Uliza mwenye anajua yeye aseme.
Judy sema,
Na ngoja hiyo point iseme. Unajua watu wa media wanafuata, wanataka kusikia hiyo kitu tumesema nini. Msiposema sitoki hapo. Let me repeat it.
anarudia, amesema hivi,
I said this. If we are not very careful, already God has sent eagles.
kama hatuko makini, tayari Mungu ashatuma tai, wanapaa kule angani, wanakutafuta
They are flying on the air, looking for you to assist you fulfill your dream.
kukusaidia ukatimize ndoto yako.
But because you don't understand, you are flying low like vichokole vitietie kibiusi.
Sababu hauelewi, unapaa hapa chini kama hiyo vitu.
Unapaa chini hapa kama kanjiwa, kama ndege tudogo tudogo. Lakini tayari Mungu alisha command eagles wako juu, wanangoja wewe ufanye namna gani?
And you see, when the eagles are flying there,
Na unajua tai wanapopaa kule, wanakuona.
they are seeing you. And they are seeing what you are doing.
Wanakuona kile unachokifanya.
And they wonder how confused you are.
Wanashangaa jinsi ambavyo umechanganyikiwa.
Shauri yako. Wewe endelea kupanda ndivitie kile vichokole. The people who are going nowhere,
Watu ambao hawaendi mahali,
their desire is to go with you nowhere.
tamanio lao ni kwenda na wewe pasipo.
In other words, the people who don't have a vision,
Kwa maneno mengine, wale watu wasio na maono
they want you to be visionless like them,
wanataka ukose maono kama wao,
so that you can go to a destiny called nowhere.
ili ukaweze kuenda kwa katika hatima ambayo haipo.
So unless you purpose to begin flying,
Labda tu ukusudie kuanza kupaa,
you will go nowhere.
Pasipo.
Because the people around you
Maana watu waliokuzingira hawana maono.
are visionless. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
The greatest problem of Christianity today
Shida kuu ya Wakristo tulio nayo leo ni ile uhusiano wa
is companies we are having. The companies, the people we are working with.
wale watu ambao tunatembea na wao.
Because those ones will determine whether you will reach or you will fail.
Maana hiyo itadhihirisha kama utafika au utaanguka.
That is why I don't work with companies of people.
Na ndio maana yeye hatembei na watu.
I only work with the eagles.
Yeye hutembea tu na tai.
I'm very selective.
Yeye huchagua.
Ingawa kuna eagles zingine hapo wananihelp. Jipigie makofi. Kuna eagles wengine hapo wananihelp. Nataka kufly na wao na wanataka kubaki hapo, nataka kukua vitieti. Hiyo nimemaliza. Shauri yako wewe mwenyewe utafakari hayo. Kuna mtu anatangazanga kwa Citizen. Anasema tafakari hayo. Sasa wewe mwenyewe tafakari kama wewe ni katieti, wewe ni kuhusi, shauri yako. The people who are doing nothing in their lives,
Wale watu ambao hawafanyi kitu kwenye maisha yao, tamanio lao kwako wewe
their desire on you is to do nothing with them.
ni kutofanya kitu na wao.
And that is why we normally say that if you don't have anything to do,
Na ndio maana sisi husema kama hauna kitu cha kufanya,
kindly don't do it here.
tafadhali usikifanye hapa.
Amesikia kweli? Rudia.
Tamanio,
The people who are doing nothing
watu ambao hawafanyi kitu katika maisha yao, tamanio yao kwako wewe
in their lives, their desire to you is to do nothing with them.
ni kufanya kitu, kutofanya kitu na wao.
In other words, they don't want to fail alone.
Kwa maneno mengine, hawataki kuanguka peke yao, wanataka kushindwa na wewe.
They want to fail with you. And that is why we are saying this.
Na ndio maana tunasema kama hauna kitu cha kufanya, usikifanye hapa.
If you have nothing to do, don't do it here. If you are going to make it
Ukijua kwamba unaenda kufaulu
and actualize that which you are born to do,
na kutengeneza yale ambayo ulizaliwa kufanya,
then you need to have people with the same vision.
lazima uwe na watu ambao wako na maono sawa na yako.
Remember, when you are not careful,
Kumbuka, kama hauko makini,
you will become like those people you associate with.
utakuwa kama wale watu ambao unashirikiana na wao.
And this is why it is important to find for eagles.
Na ndio maana ni muhimu kupata tai.
You will go far.
Utaenda mbali.
If you realize that your friends
Ukigundua kwamba marafiki zako
that you thought are eagles,
kwamba uliofikiria kwamba wao ni tai na kumbe sivyo,
and yet they are not, you need to quickly distance yourself from them
ujitenge na wao kwa haraka
and allow God to connect you with the real eagles.
na umruhusu Mungu akaweze kukuunganisha na tai wenyewe.
But that one is not easy, because these are the friends you've been working with for a long time.
Na sio rahisi. Hawa ni marafiki ambao umetembea nao kwa muda,
Pumbazering you with the chips hapa na visoda soda hapa.
wakikupumbaza na chips na soda.
So unafikiria nikiwacha hawa sasa chips natoa wapi?
Unaanza kufikiria nikiwawacha nitakula.
Utachagua chips ama utaenda kufly ukutane na eagles. Sasa utachagua ukule chips na ubaki maskini ama uache chips na Mungu akuconnect na eagles. Hiyo huwezi. Bwana asifiwe sana. Hiyo huwezi pata. Sababu huyu ndiye anakupumbaza na tule tu chips na unajua ni tutamu. Eh? Sasa unaambiwa wachana huyu rafiki, unafikiria hii chips natoa wapi? Si ndiye ananiprovidea chips. Kumbe hiyo ni mbinu shetani anakupumbaza nayo so that you don't see the eagles. Oh, hiyo utashika. Hiyo nimewacha. Hiyo nimewacha. Bwana asifiwe sana. Now I have to move to principle number 2.
Kanuni ya pili
Because I was just highlighting what we said last time.
alikuwa anaweka tu hadharani kwa wakati, kwa sababu ya
Now allow me speak about principle number 2.
ruhusu akazungumzie kanuni ya pili.
But I cannot move to principle number 2 unless you tell me what was the principle number 1.
Haezi songa kwa kanuni ya pili, labda tu mwambie kanuni ya kwanza ilikuwa ni nini.
What was the first principle?
Kanuni Ya kwanza ilikuwa ipi?
Wale wameinua mikono siwezi wachagua, nachagua wale wainui mikono washasahau. What was the principle number? Now natarajia kila mtu awe ameinua mkono juu. Kila mtu inua mkono juu. What was the principle number? Inua mkono juu kila mtu. Hata kama hujui inua. Si nimefunza hii, si ndio namaliza? How comes hujashika? Delvin, chukua mic. What is the principle number 1?
An eagle flies alone.
Principle number 1, an eagle flies alone. Don't forget that.
Tai hupaa peke yake.
Now, principle number 2.
Kanuni ya pili,
The eagle possesses vision.
Tai huona maono.
Umiliki, ukamata, it possesses a vision.
Yeye humiliki maono.
So when you have a vision, you must prepare to possess it.
Ukiwa na maono, kuwa tayari kuimiliki.
So many of us have just, we have visions that are just stories.
Wengi wetu tuko na maono ambaye ni hadithi tu,
We are not ready to possess them.
hatuko tayari kuimiliki.
Itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Imiliki. Possess it. Are we together? So the eagle possesses the vision.
Tuko pamoja. Tai humiliki maono.
What am I saying?
Anasema nini?
There is no animal in the kingdom of birds
Hakuna mnyama katika ufalme wa ndege
or the kingdom of animals
ama katika ufalme wa wanyama
with a vision like an eagle.
aliye na maono kama tai.
The eagle is very strange,
Tai ni wa ajabu,
double-sided,
yeye huona kuwili,
but with one vision.
lakini na maono moja.
I want to speak something very, very terrible here.
Anataka kuongea kitu cha ajabu hapo.
The eagle is a strange bird,
Ndege ni wa ajabu, tai ni wa ajabu,
double-sided,
yeye huona kuwili,
but with one vision.
lakini ana maono moja.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
An eagle has what we call binocular vision. Binocular vision. Sema tu kwa Kiswahili, binocular. Sema tu hiyo.
Tai ana hiyo binocular, maono ya binocular.
Vision. Hapana ya vernacular.
Darubini. Ni darubini.
Now this is what it means.
Darubini. Darubini.
Yeah, darubini. Powerful. Now this is what it means.
Hii inamaanisha hivi,
It has the forward facing eyes.
ako na ule uso wa mbele,
Forward facing eyes. Macho ya kutazama mbele. Si niliwaambia leo nitakuja staili ya Karo. Bwana asifiwe sana. Leo nimekuja staili ya Karo. Mnipigie makofi. Karo ndiye alianzisha hii maneno. Na ilikuwa ya msaada sana. Mpaka ile siku tutapata screens ndio tutatumia. Lakini kwa sasa screen yetu itakuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio macho tunaita binocular eyes, ya kutazama kama darubini, kulenga kabisa. Unaona hata vile anaangalia mchezo kweli. Sio ni kitu inamaanisha kabisa, ona hiyo macho ni kali kabisa. Wewe hata utazami hivyo yako anatazama tu ya kubahatisha. Lakini hii yake inalenga kabisa. Tuko pamoja? Inalenga kabisa kulenga. So he can see accurately
anaweza kutazama vizuri
and judge distances when hunting.
na hata pia akaweza kuona anapokuwa katika mawindo.
He can see afar
Anaweza kuona umbali.
sana. Eagles have exceptional forward-facing eyes that provide binocular vision using both sides simultaneously. Now, this one grants them excellent depth perception and distant judgment,
Inampatia mtazamo wa haki na
which is crucial for high-speed hunting and navigating while flying.
ambao unampatia ile.
Pigia makofi mazuri, tunaenda vizuri sana. So, This grants them excellent depth.
Hiyo inampatia
kuona ile ya undani kabisa, na pia kuangalia vitu hata akiwa katika ile mbio ya kali kabisa, anaweza ona vitu vingi sana wakati anaendelea pia kufly pale juu, ili macho yake ni kali kabisa, ni kali kabisa. Tuko pamoja? Alafu pia ako na macho ingine ambayo inaitwa monocular vision.
Ako na jicho moja, jicho la kutazama.
Monocular vision. They can also focus each eye independently.
Linaweza kutazama kila jicho kivyake.
Praise Jesus. Sijali. You know, mwanadamu wa kawaida anaangalia kitu side moja. Akitaka kuangalia huku lazima ageuke na mwili yote aangalie. Unanipata vizuri? Hawezi aangalie wakati moja namna hii. Imekuja style ya Karo. Bwana asifiwe sana. Unaona hapa? Sasa iko macho ya mbele, macho ya kando na macho ya huku. Unaona? Sasa huwezi ona pande zote tatu ama nne kwa wakati. Huyo ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano sasa Karo, angalia Delphin. Angalia Delphin Karo. Angalia Delphin. Penduka, penduka. Penduka tu, penduka tu, angalia Delphin. Sasa ikiwa umeangalia Delphin, zuia hiyo mtoto sababu ya recording. Ukiwa umetazama Delphin, unaweza ona Pastor Florence. Na unaona Judy. Sasa onesha kidole hapa. Onesha Judy atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Sasa tunaposema monocular vision, when we are speaking about monocular vision, we are saying this. Tai anaweza zungusha macho yake kila moja ikaona kivyake. Sasa hii inaweza geuka peke yake nyuma na hii pale inaangalia mbele. This is what it means. Bwana asifiwe sana. Tai vile ameangalia hivi anaweza geuza hii jicho iangalie nyuma wakati hii moja imeangalia mbele. Hakuna ndege nyingine anaweza fanya hiyo isipokuwa tai peke yake. Na hakuna mnyama mwingine ana hiyo uwezo isipokuwa tai peke yake. Kwa hivyo anaweza kuwa akiwa kule juu anashuka chini ameona kitu, lakini jicho ingine inaangalia nani anamfuata huko juu, lakini jicho moja ina focus ile kitu anaenda kuchukua. Are you hearing? Are you hearing? Na ndio sababu juzi tukiwa kwa group ya ambassadors, kuna picha nilituma hapo. Nilikuwa na lengo na kusudi, watu wakajibu vizuri sana. Sijui hiyo picha pia kama nimeprint. Nilituma hii picha kwa group ya ambassadors. Tuliona. Tukaichangamkia kabisa, watu hata hawakulala. Wakaandika vitu mpaka saa 7 ya usiku. Nilishangaa, that was the first day nikaona kumbe ambassadors wanaweza kesha mpaka saa 7 ya usiku. Hii tu peke yake ilifanya wamechangia mpaka saa 7. Wa mwisho aliweka saa 7 na dakika 1. Kashangaa na watu hata aliweka kama mimi nimelala sasa, niliona asubuhi. Bwana asifiwe sana. Nikaweka hii na nikauliza, who is a good leader here? Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye hauko kwa hiyo department ya ambassadors, nimekuibia siri ya ambassadors hapa. Sasa si unionyeshe leader mzuri hapa ni nani? Mr. Councillor, Superintendent General. Number 2. Number 2. Anasema a good leader hapa ni number 2. Philip.
Yule ambaye yuko kwa hiyo group ya ambassadors, wewe ndio nataka unijibu. Who is a good leader here? Who is a good leader here? Rafiki yangu mgeni kutoka Athi River. Who is a good leader here? Leader ni nani hapa mzuri? Haya, nimeona hapo marafiki zangu wawili wageni. Mambo? Who is a good leader here? Number 2. Okay. Haya, nani mwingine? Oh, wacha niende kwa huyu mwanafunzi. Wewe mwanafunzi wa high school. Who is a good leader here? Number 1. Bwana asifiwe sana. When you want to work like an eagle,
Ukitaka kufanya kama tai,
you must be at the center,
lazima uwe katikati.
watching in the front and so at the back.
Unatazama mbele na hata pia unaweza tazama nyuma.
A good leader, a successful leader. Unajua ukienda mbele unaweza enda kabisa ufikiri wamekuandama wote, ukipenduka hakuna mtu. Uko peke yako. I'm telling you a fact. People are very funny. People are very funny. So when you are a leader, ati wewe uko mbele sasa wewe ndio unajua kabisa unaenda. Be careful. Siku moja utapenduka, hakuna mtu hata mmoja, you are alone. You must be very careful.
Lazima uwe makini.
And now when you are leading from behind,
Unapoongoza kutoka nyuma ni mzuri,
it is very good. But again, you must be very careful
na pia lazima tena uwe makini,
because of the dangers that can happen in front because you are at the back.
maana kwa ajili ya hatari ambazo zinaweza tendeka kule mbele.
That is why we need to work like an eagle.
Ndio maana tunahitaji kufanya kama
Macho yetu yazunguke kuona mbele na kuona nyuma na pande zote.
Amen.
Are you getting anything? Are you getting anything? Eagles possesses remarkable visions.
tai humiliki maono ya ambayo ni ya kikuu.
Their visual system, jinsi hali yao ya kuona, combines both monocular and binocular visions.
Maono yao ya kuona inashikanisha zote mbili.
Inaweza ona direct kwa kitu moja ama ione tofauti kwa wakati moja. Unaona? Now this allows them to use each eye individually
Hii inaruhusu wao kutumia kila jicho kivyake
to scan their wide surrounding,
kuona na hata pia kutazama kile kinachokizingira.
vitu vyote ambavyo vimeizingira. Eagles have two focal points in each eye.
Tai ana pande mbili kwa kila jicho,
Kwa kila jicho. While humans rely on a single field of vision.
ilhali mwanadamu huona tu pande moja kwa maono.
Mwanadamu anaona tu. So unaona kama msichana wangu vile ameniangalia tu. Hawezi jua rafiki yake nyuma anafanya nini, sababu jicho haiwezi ona huko. Lakini tai anazungusha hiyo jicho, inaweza ona nyuma, inaweza ona mbele. Hii inaweza angalia side na hii inaangalia mbele. Unaona vile Mungu ameumba huyo mnyama kwa njia tofauti sana. Eagle is scientifically tested
Tai ameidhinishwa na pia amefanyiwa utafiti wa kisayansi
wa kisayansi to see 5 miles away in details.
kuona maili 5 zaidi,
5 miles away
kuona maili 5 zaidi.
in details. Okay, tukisema 5 miles ni kama kutoka hapa mpaka wapi? 5 miles. Sisi tunajua measurement kweli? Tukisema 5 miles ni kama kutoka hapa mpaka wapi? 1 mile ni kama kutoka hapa mpaka wapi? Hakuna kitu kama hiyo. Lazima mtaniambia. 1 mile ni kama kutoka hapa mpaka wapi? 1 mile ni kama kutoka hapa mpaka wapi? Okay. 1 kilometer ni kama kutoka hapa mpaka wapi? 1 kilometer ni kama kutoka hapa mpaka wapi? Okay.
Kutoka hapa mpaka kwa barabara, kwa hiyo flyover ya yellow ni kilomita ngapi? 1 kilometer. Mwingine, kutoka hapa mpaka flyover ni kilomita ngapi? 10, si ndio? Haifiki 10. Ni moja. Atasema 5 hivi ama 2. Kilomita. I'm speaking about kilometers. Around 1 kilometer. Mwingine, kutoka hapa mpaka flyover, how many kilometers? Moja na meters kama 500. 2 kilometers. Mwingine, kutoka hapa mpaka flyover pale ni kilomita ngapi? Bwana asifiwe sana. Haiwezi fika 2. Kilomita si kitu kidogo. Ikiwa imefika moja pengine na 200 whatever, lakini haiwezi fika 2, hata moja na nusu haifiki. Tuko pamoja? So 1 kilometer and 1 mile ni gani kubwa? 1 kilometer and 1 mile ni gani kubwa? A kilometer and a mile, which one is bigger? Mwende mfanye hizo hesabu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaambiwa ya kwamba an eagle can see 5 miles
Tai anaweza kutazama maili 5
from the sky.
kutoka juu kwenye anga.
Unajua anaweza pita hapa na hata wewe muoni, mahali yako ni mbali sana, lakini anaona hapa. Tuko pamoja? 5 miles. Very far. Lakini anaona hapa. So that means 5 miles from the air,
Inamaanisha maili 5 kutoka mbinguni kule,
the eagle can see clearly on the ground.
Tai anaweza kutazama vizuri sana kwenye ardhi,
The things that are walking there.
vitu ambavyo vinatembea hapa chini,
Rats, snakes, and whatever.
nyoka na hata pia panya.
An eagle is the only bird
Tai ni ndege wa kipekee
that flies high
ambaye hupaa juu zaidi
and sees in details.
na anaona vizuri.
It is known as the most focused bird in the kingdom of animals.
Inajulikana kuwa kama ndege wa kipekee katika ulimwengu wa wanyama ambaye anatazama vizuri.
It has the ability to be aware of everything around.
Ina uwezo wa kutambua kila kitu ambacho kinazingira.
It has the ability to know everything happening around it.
Ina uwezo kujua kila kitu ambacho kinafanyika kinachozingira pale.
But he sees one thing at a time.
Yeye huona kitu kimoja baada ya kingine.
Nisikuchanganye, allow me to repeat this.
Ruhusu akarudie.
I'm saying this.
Anasema hivi,
An eagle has the ability to be aware of everything around it.
Tai ana uwezo wa kujua kila kitu ambacho kinaizingira,
But he sees one thing at a time.
Lakini yeye huona kitu kimoja baada ya kingine.
But if God allows you to see everything around you,
Lakini kama Mungu anaweza kukuruhusu ukaweze kuona kila kitu ambacho kinakuzingira,
then you will focus on many things at the same time.
Inamaanisha kwamba utaweka mtazamo wako kwa vitu vingi kwa wakati.
You cannot be an eagle.
Huwezi kuwa tai.
Wacha nilete vizuri upate kuelewa. Tai akiwa ameona hii kamera. Unaona? Ameona hii kamera na ndugu yangu amekuja pia na kamera nyingine anashika hapa, na mwingine amekuja na kamera nyingine ameshika hapa, na ingine mwingine ako pale. Atajua ya kwamba kuna kamera zimemzunguka, lakini focus yake ni ile kamera anaiona pale. Nyinyi hamuelewi ile kitu mimi nasema. Wacha nirudie. I'm saying this.
Anasema hivi,
Once an eagle amefocus kwa hiyo kamera, anajua that is my target. So kamera zingine zikikuja hapa, hata zile kubwa kubwa kuliko ile na zile nzuri nzuri na stands za ajabu ajabu kuliko hizi, zikakuja pande hii, yeye anajua hizo vitu zote ziko around here, anaziona, lakini focus yake haiwezi potea kwa target. Aim yake ni hiyo. Sasa hawezi poteza network kwa sababu ya hizi zimekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nekhwilakho masomo ka family. Okhaulakho omundu ali nabaise kuna bechi moni chase chibona bulayi kweli. Nalolanga waena. Basikenda abone lulu bindi binywinywi bindi kho bikenda. Nalolanga waena. Se?
Rudia.
Hey. Sasa hii ni familia. Si ndio? Makosa kidogo imetendeka. Na kwa sababu macho ya huyu sasa imeanza kuona vitu zingine pale nje. Nalolanga waena.
Nilikuwa naangalia wapi?
Acha kwa msango mbofu.
Nilichakua tu kama kipofu.
Sababu umeona kamera zimekuja pale.
Khubela sikila nabona chikamera chechilanga.
I challenge you, focus on your camera. Hiyo nimewacha. Hizi zingine wacha zina wenyewe. Bwana asifiwe sana. Yule ameshika hiyo, hiyo ndio mwenyewe, wacha. Focus on your camera.
Weka mtazamo kwa ile ambayo unaitaka.
Sababu hizo zimekuja hapo, hazijakuja tu kwa hewa, hazijasimama tu kwa hewa, kuna mtu ameshika. Hiyo nimewacha. Hiyo nitazungumzia siku nyingine. Hiyo ni ya family, hiyo nimewacha. Mwambie jirani ndio pastor amewacha. So what do you see in your area of assignment?
Unaona nini katika kazi yako?
Watu wengi wamepoteza kazi and many opportunities kwa sababu ya mazingira. Akifika hapo, target ni ile, lakini kwa sababu ya mazingira network ya target inapotea. Anaanza kufukuza vitu ambavyo havikuwa. You can never be an eagle.
Huwezi kuwa tai.
An eagle has what we call focus.
Tai ana mtazamo.
Anajua this is where I'm going. You cannot divert it.
Huwezi kuchanganya.
An eagle does not behave kama yule mnyama mwingine huyu anakula nini? Anaitwaje? Anaitwaje? Huyu anafuatanga watu ukitembea na mkono unatingiza nafikiri mkono itaanguka. Anaitwa nini? Namunyu. Ni namunyu ama fisi? Niko namunyu. Okay. Fisi kwa Kiingereza ni kitu gani? Hyena. An eagle is never like a hyena.
Tai hayuko kama fisi.
Hyena is so foolish.
Fisi ni mpumbavu.
And many of us behave like hyenas.
Na wengi tunakuwa kama fisi.
Sababu tunanusa kila mahali. You are not a fisi. Be focused.
Kuwa na lengo.
Nusa pako. Tena nimerudi huko. Nimewacha. What do you see in your area of assignment?
Wewe huona nini katika sehemu yako ya kazi?
As a Christian
Kama Mkristo
and as an eagle,
na pia kama tai,
you need to be aware of many things.
unahitaji kujua vitu vingi.
You need to be aware of many things that are happening around.
Unahitaji kujua vitu vingi vinavyotendeka.
But your focus must be on one thing.
Lakini lengo lako liwe kwa kitu kimoja.
You must be aware of everything that is happening.
Ni muhimu kujua vitu ambavyo vinafanyika.
Like here, me, I know so many things.
Kama hapa yeye anajua mambo mengi.
Lakini siwezi sema. Najua mambo mengi sana. So as a leader, you must know everything that is working around.
Kama kiongozi lazima ujue kila kitu ambacho kinafanyika.
Lakini unakuwa na wisdom on how to go about it, because you can destroy so many things bila wisdom.
Lazima ukuwe na hekima, maana pasipo hiyo unaweza haribu kila kitu.
Hata wamama kwa nyumba unafaa kuwa na wisdom ya ajabu sana kama Abigail. Kama hujui hiyo mafunzo, enda kwa YouTube yetu, alifundisha Kings. Nilifurahi kabisa. Na hujawahi fundisha hii hapa. Wewe unaenda tu kulipua huko mambo mazito na hapa kwetu. Hiyo topic hiyo urudie hapa. Nyinyi mmeisikia kweli? Mmeisikia? Hamunanga bundles. Endanga mahali kuna wifi kidogo. Mi nataka uilipue hapa live hapa. Hapa. It was so good. Kwanza akaimba wimbo ingine hapo ya ajabu. Hajawahi imba hapa. Hiyo wimbo pia tunataka kuisikia hapa. Bwana asifiwe sana. That's so good. Hiyo ni nzuri sana. So you need to have wisdom. So ladies ni wisdom. So ladies ni wisdom tu kwa nyumba. Unaweza kugundua udhaifu kubwa sana ya mume yako. Lakini kwa sababu ya wisdom ya kuifunika, mume wako atakupenda sana. Lakini ukiwa pumbavu na unafunua uchi yake, atakufukuza. Sasa umekuwa mwerevu, unafunua uchi yake, ati sasa wewe ndiye mjuaji, na anakufukuza, unakosa mume. Na mwingine anafunika na muombea mpaka Mungu anamsaidia na anakumbatia. Nani mwenye ako na wisdom? Hiyo nimewacha. Unajua anasema kitu mzuri sana kwa sababu hii mambo ni two way. It works both on us men and it works on ladies. So we as men also, we need also to learn the weaknesses of our ladies.
Wanaume pia lazima wasome udhaifu wa wanawake,
Hey, we need to learn the weaknesses of our ladies.
wakaweze kujua udhaifu wa wanawake,
Nyamaza ama nikutandike.
And we now find a way on how to go about it.
na tukatafute njia ya jinsi ambavyo tunaweza kuitatua kwa pamoja.
Are we together? So Mungu akikusaidia ukalearn weakness yake. Mungu akakusaidia ukalearn hiyo weakness yake, then it becomes very easy for you to solve. But ile hujaelewa, hiyo ni ngumu sana kusolve. Lakini hiyo umeelewa ni rahisi. So Mungu atusaidie tuwe watu wa wisdom, wa kudetect vitu kwa mapema like an eagle. Are we together? My time cannot allow me to continue.
Muda haumruhusu kuendelea.
But I'm saying this even as I end.
Anasema hivi akimalizia,
If you are going to be successful,
ukienda kufaulu
you must be aware of everything around you,
lazima ujue kwa kila kitu ambacho kinafanyika,
but you focus on one at a time.
lakini uwe na mtazamo wa kitu kimoja.
To be successful,
Kufaulu,
for you to be successful,
kwako wewe kufaulu,
you must not be in all things.
sio lazima uwe kwa kila kitu.
You must have a target.
Kuwa na lengo,
Si lazima uwe kwa kila kitu. You must have a target, one at a time.
uwe na lengo ya kimoja baada ya.
When an eagle sees a rat 5 miles above the earth,
Tai anapomuona panya maili 5 kutoka kule juu,
no matter the surroundings,
haijalishi mazingira,
an eagle comes down like a lightning.
tai huja chini kama umeme.
Its eye is always focused on the vision.
Jicho lake limetazamia kile ambacho anataka kukifanya.
Akiwa kule juu 5 miles na ameona panya hapo, akiwa kule juu. Sasa jicho yake moja iko focused kwa hiyo panya. Sasa akitoka huko, jicho hii ingine inaangalia surroundings vile anashuka ili asijigonge kwa kitu, lakini jicho moja iko focused kwa hiyo panya. Sasa anakuja mbio ya ajabu. Unanipata? Kukamata hiyo ambaye ameona 5 miles kutoka juu na ameona. Sasa jicho moja inakuwa imekamata hiyo ingine naangalia surroundings, lakini focus ni hiyo. Sasa akitoka huko hakuji kubahatisha. That is why akitoka huko hawezi miss the target, hawezi. Akifika anachukua, anarudi. Hawezi miss the target. An eagle can never miss the target. Na hawezi shuka for nothing. Akishuka ameona.
Hawezi shuka. Atabaki tu anaendelea kupaa akichunguza, lakini akiona anakuja. Are we together? Its eye is always focused
Jicho lake liko na mtazamo kwa hiyo maono.
on the vision. No matter the kind of clouds it might be,
Haijalishi jinsi mawingu yalivyo,
no matter the kind of rain, heavy rains,
haijalishi mvua mzito,
no matter the storm,
haijalishi mawimbi,
no matter the kind of winds, and everything that may be present at that time,
haijalishi na chochote ambacho kinaweza kuwa wakati huo,
the eagle targets the vision.
tai hulenga maono.
It doesn't matter also the other kinds of animals or birds that might be there.
Haijalishi ndege wengine ama wanyama wengine ambao wanaweza kuwa pale.
Now this one is very important because I have to end with this.
Hii ni ya muhimu, maana lazima amalize na hii.
I'm saying this. It does not matter also what kinds of animals and the birds that might be present.
Anasema hivi, haijalishi aina ya wanyama au ndege waliopo mahali hapo.
So when the eagle is coming down,
Tai anaporudi kuja chini,
targeting the vision,
lengo lake la maono,
it doesn't matter other birds that are around there
haijalishi ndege walio karibu,
and the other animals that might be there.
hata pia wanyama ambao watakuwa na
Because these other birds might be there
ndege wengine wanaweza kuwa pale,
and these other animals might be there, yes.
na hata wanyama wengine wakakuwa pale,
But they are not seeing the target.
lakini
They are not seeing the vision.
hawaoni maono.
So the eagle will just come and pick the target from them.
Tai anakuja na kuchukua maono kutoka kwa wao.
Hiyo umeipata kweli?
Nayo.
Hiyo umeipata? Nani amesikia point nimesema? Hiyo ni very powerful. Ukasahau hiyo ndugu yangu dadangu. Nimesema nini?
Mchungaji amesema kwamba tai hajalishi kulingana na wingi wa wale ndege wenye amewaona pale chini.
Yes.
Lakini malengo yake inakuanga tu ni ile maono yenye ako nayo, yenye ameona hiyo.
Okay. Amemaliza. Hajamaliza. Umesema vizuri sana lakini hujamaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, haleluya.
Amen.
Mchungaji amesema
Yes.
an eagle, tai akiwa pale juu
Akiwa pale juu.
na ameshaona target pale chini, haijalishi ni wanyama gani wako hapo, yeye atashuka kutoka kule na kuja chukua ile maono yake chwa, aende nayo, na hao wengine atawachana tu nao.
Target. Yes. But kuna point mnawacha. Kuna kitu mnawacha. Very good. Thank you very much. Mnasema vizuri sana. Kuna kitu mnawacha ya maana sana.
Wacha nijaribu. Amesema kwamba tai anapokuwa kule juu, akikuja kushuka kutoka kule juu, akishuka chini, haijalishi ni wanyama au ni ndege wa aina gani wako pale, yeye anakuja, lengo lake ni kuchukua ile maono na pia anawawacha, kumaanisha kwamba hayo ni maono wa ndege na wanyama hao wengine hawaoni.
Yes. Ndio.
Sasa yeye hukuja na kuchukua yale maono na kuenda.
Ametaka kuiweka vizuri. Sasa wacha niiwekee uzito.
Iweke uzito.
Wacha sasa niitilie uzito kidogo. You know, akitoka huko, si ashaona target ni hii.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Ati ndio huyo, ndio huyo. Wacha kuchekesha sisi. Ati ndio huyo, ndio huyo. Ukuno kisilili. Ukuno kisilili ni kwe?
Hiyo ndege tunaongelelea hapa kwa Kiluhya etai bakilanga
Bali muli bukusu balanganga basina.
etai bakilanga.
Ndakhwenjera lisa muli bukusu balanga basina luchuti.
Lugha yao mimi najua kwa lugha yetu
Lugha yenu ni inaitwa Shikupi.
Shikupi. Ukitoka huko chwa.
Shikupi. Kwa Kibukusu sijui.
Si kupi, si kupi.
Shikupi. Now, Bwana asifiwe sana. Now, listen to me now. Now, this is the point that I want to end with. And this one is very important.
Tunamalizia kwa hiki kipengele na ni muhimu.
When the eagle comes down,
Tai anaposhuka chini,
he has seen its target.
ameona lengo lake.
Pigie makofi mazuri. I want to use this as an example. Pigie makofi. Sasa, now this is the target. He is up there.
Haya ndio malengo.
Yuko kule juu na hili ndilo lengo.
So this is the target. He has seen this.
Ameona hii ndilo lengo yake.
So what I'm saying is this.
Anachosema ni hiki, kwa sababu kwenye ardhi kuna ndege wengine na pia kuna wanyama wengine Wanazunguka pale, wanatembea.
Because on the earth, there are other birds and there are other animals. In fact, they are walking there. Others are grazing and others are on their missions.
Wengine wanakula nyasi, Wengine wako kwa mambo yao.
It is very possible
Kuna uwezekano
that these other birds and these other animals
kwamba ndege na wanyama wengine
haven't seen this target and it is there.
hawajaona lengo Na iko pale.
So this one from 5 miles above
Huyu tai kutoka maili 5 kule juu
has seen the target.
Ameona hilo lengo.
So anaweza kuja kama lightning na anyakue hii target na aende nayo, na hawa wanyama wengine na ndege zingine wako tu hapo. Hata wanashangaa na nini inatendeka hapa, nini inatendeka hapa, na ishaenda. Tusimame. No, no. Nokhalolelele target yo bulayi. Hii haitafanya niache. But unaweza jaza sasa ile nimebakisha. You must be very watchful.
Lazima uwe makini.
So number one, the eagle flies alone.
Ya kwanza, Tai hupaa peke yake.
Number two, he possesses the vision.
Ya pili, Yeye humiliki maono.
Number three, I don't know. Next week.
Ya tatu ni juma lijalo.
You are the Most High.
You are the Most High God.
Jehovah.
You are the Most High God.
Father.
You are the Most High God. You are the Most High God.
You are the Most High.
You are the Most High God.
You are the Most High.
You are the Most High God.
You are the
Most High God. You are the Most High God.
You are the Most High.
You are the Most High God.
You are the